Aje ni aje mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending, kuna habari ambayo hivi sasa iko katika mtandao wa Muungwana blog, namaanisha katika blog ya Muungwana, ni kuhusiana na serikali kushindwa pingamizi kesi ya mbunge wa CUF. Mbunge wa Malindi kupitia CUF Ali Saleh ameruka kiunzi cha serikali na mahakamani baada ya kushinda pingamizi la awali lililowekwa na serikali katika kesi ya kuhoji uhalali wa wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini wa chama hicho. Saleh ambaye ni mwanasheria na amefungua kesi mahakamani kuhoji uhalali wa wajumbe wapya wa bodi waliosajiliwa na wakala wa usajili na ufilisi na udhamini RITA. CUF imegawanyika pande mbili, inayomuunga mkono katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamadi na inayomuunga mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye anatambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambaye ndiye aliunda bodi inayopingwa. Kwa hiyo wadaiwa katika kesi hiyo ni ofisa mtendaji wa RITA anayewakilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali AG kupitia jopo la mawakili wa serikali linaloongozwa na Gabriel Malata, lakini wengine ni wa bodi ya wadhamini wapya ya CUF. Mwenyekiti wa bodi hiyo ni Peter Malebo, wanawakilishwa na wakili Majura Magafu, na wajumbe wapya wa bodi wanawakilishwa na wakili Makala ama Mashaka Ngole. Wanadaiwa wengine ni wajumbe wa bodi waliomaliza muda wao ambao wengine walipendekezwa tena na upande wa Maalim Seif ambao hata hivyo hawakudhaminiwa ama hawakuidhinishwa na RITA, wanaowakilishwa na mawakili Juma Nassor, Dave Alfan na Hashimu Mziray. Serikali kwa niaba ya mdaiwa wa kwanza ambaye ni mtendaji wa RITA aliweka pingamizi la awali ikiomba mahakama itupilie mbali kesi ikitoa hoja kwamba imefunguliwa kabla ya wakati bila kufuata utaratibu kushtaki serikali na kwamba madai ya mshtaki mkuu mtu ndiye ambaye alikuwa asiyestahili. Lakini Saleh aliwakilishwa na mawakili Mpaka Mpale Mpoki na Fatma Karume ameshinda pingamizi hilo katika uamuzi uliotolewa na Jaji Winfred Dyansobera aliyetoa jana Jumatano Novemba 29 mwaka huu hapa 2017. Lakini Jaji Dyansobera ametupilia mbali pingamizi hilo la serikali baada ya kuridhika kuwa hoja ya pingamizi hizo hazikuwa na mashiko. Wakati wa usindikizwaji ama usikilizwaji wa pingamizi hilo, wakili Malata alidai kwamba mdai alikuwa anashtakiwa ni mtu asiye sahihi, akidai RITA ni wakala ndani ya ofisi ya kabidhi wasi mkuu ambaye ndiye alistahili kushtakiwa na si mtendaji wa RITA. Pia alidai kwamba kesi ilifunguliwa kabla ya wakati kwa kuwa ilifunguliwa kabla ya kutoa taarifa ya kusudiwa serikali ndani ya siku 90 kama ilivyoelezwa katika sheria ya mashauri dhidi ya serikali. Wakili Mpoki alipinga hoja hizo akidai kwamba mtu alistahili ama alistahiki ni sahihi na kwamba hana ama kwa aina ya kesi hiyo hapakuwa na haja ya kutoa taarifa ya siku 90 kwa serikali kwa kuwa hawastahili ama hawaishtaki serikali. Jaji Dyansobera yeye kwa upande wake katika maamuzi yake alikubali hoja za upande wa mdai kuwa suala la nani ashtakiwe na nani asishtakiwe ni jukumu la madai kwa kuwa ndiye anayeona kuwa nafuu anazoziomba atazipata kwa nani. Amesema kwenye kesi hiyo hakuhitaji kutoa taarifa ya siku 90 kwa serikali, kwani si serikali iliyoshtakiwa bali ni kesi inayohusu mgogoro wa ndani ya chama cha siasa ambapo serikali haipaswi kujiingiza wala kuwa na upande ndani ya kesi hiyo. Jaji Dyansobera amepanga kuendelea kusikilizwa kesi hiyo Disemba 8, 2017 na kusikilizwa hoja za msingi za mbunge Saleh na majibu ya wadaiwa, kisha atapanga tarehe ya kutoa maamuzi.